Shita daula shita.
Sijaja hapa kama mwalimu au mkufunzi, nimekuja kama mdaiwa.
Licha ya Sengo kumpa maelekezo yote yale, lakini amevunja masharti.
Nalijua hilo na ndo maana nimefika hapa ili kupata maelezo zaidi.
Jamani, jamani, leo siku damu yangu inamwagika. Jamani, Kicheko umefata nini huku? Umbe utaniua mimi leo hapa, ngwadu ngwadu nakufa mimi. Yani hapa gugu gaga. Jamani, jamani, yani pale ndo kashauriwa na huu ni mwanzo kabisa. Yani hapa nauona kabisa mpwimbwi. Jamani, jamani,
Sasa ameuliwa vipi bila jeraha la visu wala la mnyama?
Bwana Rasi yule akuliwa kama unavyodhani wewe, yule alichukuliwa. Yani hapa naiona hatari kubwa sana jamani, na nilijua ni jambo dogo, lakini sio kama nilivyonifikiria. Yani hapa kweli agugu gaga, kafa na utamu wake na mshepu wake jamani, na niuma.
Kicheko, mimi nilijua tu utaliongelea hilo swala kwa kwamba na shepo si ndo mambo yako hayo. Sasa nisikilize nikwambie, ni nani aliyofanya vile kwanza? Au namjua au ndo mambo yako kwa na umpea ambao sio kwa na uhakika?
Nani? Mimi sifanyi umbea, mimi nafanya free delivery yenye viwango iliyothibitishwa. Hiyo mbaya hiyo, yani hapa ngwadu ngwadu mpaka kieleweke. Kicheko. Mimi ni mtetezi wa watu.
Kicheko, basi hapo utatusaidia kwa hiki kilichotokea mtaani. Sawa? Inaonekana kuna siri imejificha unaijua wewe. Unameza mate hapo bado utameza sana mate. Unanionea aibu. Ukweli ndo nishakwambia. Hiki unakijua.
Vipi? Kuna shida?
Shida ipo mkuu. Nimesikia kilio cha mtu mithili anayevuja damu huku akilitaja jina langu.
Madiradira.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi hana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, huyo mama aliua baba akaua mwana huyo. Funga funga tuondoke we mama.
Haya, sio ndoto. Umeunganishwa na tukio lililotokea jana usiku. Sengo ameua, na hii ni kafara yake ya kwanza, na ni hatari sana,
Sengo ameua,
na huo ni mwanzo. Inaonekana roho yake inamfuata anayempenda zaidi, na hii ni vita ya mapenzi.
basi nitalazimika kumzuia bila kumuua. Maana kama ni vita ya mapenzi, mbona anazuru watu wengine?
Anafanya hivi ni kwa sababu ya mambo makuu mawili.
Mambo yapi hayo?
Kwanza, anataka kuongeza nguvu za uchawi, asitokee mtu yoyote yule atakayeweza kuzuia agenda zake. Na pili, anaua kwa sababu anatakiwa kufanya hivyo kwa ajili ya kafara ya mzizi wa kaburi.
Basi hatofanikiwa. Nitakuwa mstari wa mbele kuzuia agenda zake na yeye mwenyewe.
Madiradira, huo ndio uganga mgumu.
Wanda, Sengo,
Muda wako wa kufa bado, hivyo sijaja kukuua leo.
kumbe umekuja kufanyaje?
Kakoso, nimekuja kukuonyesha kitakacho kutokea mbeleni, maana siku zako zinasogea.
Metalaula shita. Metalaula shita.
Mbona inaonyesha picha za makaburini? Hii inamaanisha nini?
Kakoso, kama picha tu umeshindwa kuzielewa, na imani hata kusoma uwezi.
Sengo amebadilika sana.
Mabadiliko hayaji ghafla, huja kwa kufundishwa.
Unamaanisha Sengo anaongozwa? Na unataka kuniambia ni mwalimu wake huyo huyo tu ndo anafanya mabadiliko?
Hapana, haiko hivyo. Anafundishwa na zaidi ya mtu mmoja. Oyo mwadiradira.
Vipi?
Sengo ana walimu wengi na hawapendi kabisa kujulikana, na lengo lake hasa ni kutaka kujua uchawi zaidi ya mwalimu wake wa awali.
Basi sawa, lazima nimkaribie kabla hajazama zaidi na kujua uchawi.
Mwanangu, ukifanya hivyo unaweza kufungua mlango usioweza kufungwa. Mara nyingi wachawi huwa na mlango wa akiba, na lengo lao hasa ni kujihami. Madiradira.
Sengo, jana usiku usiku umekuja nyumbani kwangu na inavyoonekana ulikuwa na shida. Ni shida ipi hiyo? Unaweza kunielezea?
Nilikuja kuleta swali,
Ni swali lipi hilo ambalo halihitaji subira?
lakini adui hangoji subira, na siwezi kujua muda gani anaweza kuja.
Na lengo lake kubwa ni kukabiliana na mimi.
Sengo, nguvu bila akili ni laana tu. Na mimi nimekuwa nikikwambia siku zote, subira pekee ndio njia inayoweza kukufikisha wewe kwenye azima yako.
Ukimtazama Lemenga anaongea kwa utaratibu sana, lakini maneno yako huwa yanakaa kichwani mwangu.
Ya, kwa sababu nasema pale panapohitajika.
Umeelewa Komwe?
Afadhali nimekutana na wewe dada Wanda, maana kuna kitu kilikaa hapa natamani nibaruze. Nilikuwa sina kumbaruzia, hapa nishapata na kubaruzia tu.
Vipi, kuna nini tena Kicheko? Au ni taarifa zako zile zile za kimbea?
Kwako unaweza kuona kama ni umbea, lakini kama utatuliza akili kuwa unazisikiliza taarifa zangu kwa umakini sana, huwa zina kitu muhimu sana. Yaani ngwadu ngwadu.
Sawa, ngoja leo nikusikilize kwa umakini kama ulivyodai.
Sasa hilo ndio huwa Kicheko anapenda hapa moja baridi. Nitakwambia kama ndugu yangu, yani kuna watu wanatembea lakini mawazo yao yapo chini ya ardhi, yani agugu gaga.
Unamaanisha nini Kicheko?
Mimi huwa sitajagi jina, lakini ukiona mtu amechagua walimu wengi, ujue amechagua shari isiyozuilika. Yani huyo hataki kabisa izuilike.
Kuchagua kivipi? Na nani amechagua kuwa na walimu na ni kwa nini?
Ako yani hapo labda kwa kazi za usiku.
Sasa hapo nakuwa nakuelewa nini? Kwa hiyo hizo ndo taarifa umesema nikikusikiliza kwa umakini zitakuwa na umuhimu.
Dada Wanda, mwenzako hapa kamoyo kanaenda mbio. Yani hapa kuongea na tamani, kuishi pia mwenzio na tamani. Hii mbaya sana, naogopa. Ushakuwa mbwimbwi hapa kubabake.
Lemenga, mwanafunzi wetu anazidi kwenda mbali. Hii inaweza kuwa nzuri au mbaya kwake.
Ni lazima afike mbali ili ajue mipaka yake. Maana kama tutatumia maneno matupu kumwelezea mipaka yake, inaweza kumfanya akatuchukia kabisa na kuona kama sisi hatutaki afike huko anapopatarajia.
Na vipi kama akivuka?
Basi mimi na wewe tutajua kama tulimfundisha vizuri au vibaya. Pia matokeo yake tutaweza yaona.
Pude yupo hatua kwa hatua na kila ambacho anakiwaza Sengo, na hii ndio hatari kubwa ambayo inaweza kumkaribia na kupoteza malengo yake yote. Napata wasiwasi mkubwa.
Naitwa Lemenga, mzee wa kurekebisha tabia. Hilo mimi nalijua na nilishamtahadharisha sana Sengo, ila hataki kuamini kwenye hilo. Unajua anachokiamini Sengo ni kujipima uwezo kwa watu wenye uwezo zaidi yake yeye.
Narabuku. Basi muache apime makali ya wembe kwa ulimi, na damu ambazo zitamwagika zitakuwa hazina mfano hatari.
Hilo unalotaka kulifanya haliwezi kuwa na suluhisho. Kama ingekuwa hivyo, Hata hapa asingepajua ulipohamia. Kama ameweza kuja hadi hapa. Huko unapoenda atashindwa kufika?
Wanda, sina maana kwamba ninavyoondoka katika huu mji basi ndo nakuwa nimemkimbia Sengo. Lakini kuendelea kuwa karibu na Sengo ni kumpa hamasa za kuendelea kunisumbua. Na hatima yake ninachokiona ni kifo. Hivi wewe unafikiri ni kwa nini ameweza kunionyesha picha makaburini?
Sasa ni nini malengo yako baada ya wewe kutaka kuhama mji? Na vipi kuhusu mimi?
Kama nilivyokuambia, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nakaa mbali na Sengo. Na kuhusu wewe, acha kwanza mimi nitangulie. Niende nikaandae mazingira, kisha nitakujuza wewe uje.
Basi sawa, ingawa nafsi yangu mimi bado haijafunguka kwenye hiyo safari yako.
Katikati ya giza inapiga lakini haijui